Gani tutaweza kujitoa katika anasa kama ni. Na sasa tuko na jambo kubwa la teknolojia. Tumeona michezo mbalimbali hapa imeweza kuelezwa kwamba siku hizi teknolojia ndio imetumika kwa njia moja au nyingine kupoteza watu maisha yao. Tumeona watu wameweza kujiua, wengine wamepoteza utu wao katika jamii, wengine walikuwa ni mashehe, saizi nani ataweza kumtambua shehe mwenye aliweza kujitoa mtandaoni, jamii ikaweza kuona picha yake chafu. Na pia tunaangalia ni jinsi gani wale wanaotumia mtandao kuweza kuwakandamiza wenzao. Tuko na sekta mbalimbali, judiciary, polisi na watu mbalimbali kuweza kuangalia tutawafanya nini hao wanaoweka watu mtandaoni. Je, sheria iko kweli? Sheria iko, lakini ni wangapi wanaojua kwamba kama sheria iko? Basi siku hii ya leo ndio tuko hapa kuweza kuambizana, kuweza kuangalia ni jinsi gani watakaa kiusalama wakiwa na simu zao za mkononi. Naam.
Je, IGM na Pwani Social mmeandaa kivipi katika shughuli hii?
Tuweza kwanza kuwashukuru sana wafadhili wetu kuweza kutusponsor siku kama hii, kuweza kukusanya wanawake zaidi ya 100 hapa. Wameweza kutuambia ni vipi tutaweza kubadilisha jamii kuhusiana na mambo haya yanayoendelea kiulimwengu ya kimtandao. Basi wameweza kutufadhili, kuweza kutupatia mwelekeo, na tunaamini tukipata wafadhili wengine pengine mwakani tutawaalika wamama zaidi ya 100. Maana uwezo wetu ni wa huo 100, lakini ikifika wafadhili mbalimbali wakiweza kuangalia ni vipi wataweza kuchangia na wao, haswa tunasema wamama wetu wa viongozi. Tuko na women reps, tuko na women in leadership, tuko na wanawake katika sekta mbalimbali. Wanachukua mikondo gani ya kuweza kuwatetea wanawake wakiwa katika masala haya ya mtandao?
Je, mtu
Je, ni Mvita peke yake ama
Tuko wengi hapa, tuko wenzetu wametoka eneo la Jomvu, tuko na watu wametoka Kisauni, tuko na watu wa Mvita, tuko na watu wa Likoni. Tumeweza kukusanya kidogo ili kuweza kuwaleta mahali pamoja, kuweza kusemezana na kuambizana, na pia vile vile kuweza kurudisha utamaduni wetu wa kipwani. Tunaamini kwamba sote visa vinavyotukumba sisi ni kwa sababu wengine tumeacha mila zetu na tumeacha utamaduni wetu wa Kiswahili, haswa eneo letu hili. Ilikuwa huwezi kwenda kumuona mtu nje bila kujitanda, bila kujifunika, lakini sasa tunaona teknolojia imechukua mkondo mkubwa ya kuweza kumtoa mwanamke uchi, ya kuweza kumtoa mwanamke mwingine katika hali tatanishi. Basi pia tumeileta katika culture kidogo, so ona sote tumevaa leso na mitandio.